Ndugu mgeni rasmi, wosia wangu kwa watoto hawa huko mnako kwenda ni maneno ya kila siku hivi, unaweza kuona ni ya kila siku. Unajua wakati mwingine kila siku unasema kila Jumapili naenda kanisani kuongea maneno yale yale. Yaani mchungaji anahubiri maneno yale yale, lakini ana utofauti wake na mtu tofauti. Kila siku tupendane, usiibe, usiseme uongo, usizini, usishike jina la Mungu wako, usifanye nini. Ni maneno hayo kila siku, lakini anamgusa mtu kadiri ya muda. Na mimi nawaambia hayo hayo, na mimi niliambiwa nilipokuwa form 6 mwaka 96 Songea Boys. Nilipomaliza chuo niliambiwa hivyo hivyo. Nilipomaliza form 4 Mbeya Day mwaka 90 niliambiwa hivyo hivyo. Kwamba ukienda duniani kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo tunaendelea kuyasema hayo hayo kwa sababu ni wakati wako leo. Lakini nyie imebadilika. Huko nje huko wanasema paka kuna ushoga, kuna ulawiti. Sasa nyie imebadilika, sisi kwetu hayakuwepo haya. Mimi wakati namaliza form 6 niliambiwa hivi, Filipo, umekuwa unaenda huko duniani kuna ukimwi, kuna nini sijui, kuna ujambazi na kadhalika. Sasa leo ukimwi tunasema na tumeshawaambia. Mimi nakuja na lugha nyingine kwamba huko mitaani kumeharibika wanangu. Tuagane kwa mazuri hivi. Najua na mgeni rasmi ataongea sana haya, kwa sababu hapa ndio pa kuongelea kwa watoto. Binti wa kike na wa kike si wanafanya nini? Hatuwezi kushindwa, hatuwezi kuogopa kuyasema haya. Na nini wavulana kwa wavulana si mnafanya nini? Mambo hata hayaeleweki, ni ya kijinga kijinga tu. Hatukuwa hivyo si mpaka tumekuwa tumefika hapa. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Habari, Mheshimiwa Nape juzi ametamka kwamba serikali ya Tanzania ina msimamo mkubwa wa kupinga mambo ya ushoga na ulawiti kwenye nchi yetu. Tuipongeze serikali. Na mimi narudia, haya mambo tunayapinga kwa nguvu zote. Nimetoka kuongea jimboni na leo naongea hapa. Haiwezekani. Mungu hakutuumba hivyo. Kwenye Biblia inakataa, kwenye Korani inakataa, hata wapagani inakataa. Na mimi nimemwagiza meneja wangu hapa, likitokea kwenye shule yangu, yeye mwenyewe nitamfukuza kazi, Mwajunga hata hana walimu wote hapa nitawafukuza wote. Nisisikie hilo jambo. Na hivi naagiza, hakikisheni mnakuwa na ulinzi mzuri kwenye mabweni ya watoto. Nikisikia kuna jambo lolote kwenye mabweni huko, mwalimu huna kazi tena, kwa mimi nitakufukuza kazi na nitakushtaki.
Faulu ni jambo lingine, lakini maadili na nidhamu ni jambo lingine. Kwa unapozungumza mimi, ukipata A yako huna nidhamu, huna maadili, A yako ni bure, wala si thamini. Lakini ukienda navyo viwili, taaluma na nidhamu ya kwako binafsi, ya mwanafunzi mwenzio, ya walimu wako, ya wazazi wako, ya taifa lako, una nafasi kubwa ndani ya taifa letu. Mtafurahia kupata A first class au division 1. Kama huna maadili haitakusaidia sana. Niombe vijana wangu, mnamaliza kidato cha sita, kama mlivyopendeza, kama mnavyoonyesha bashasha, basi maadili iwajae moyoni mwenu. Mje mlisaidie taifa letu, mje msaidie familia zetu, na nina imani mtafanya hivi. Kwa hiyo mkuu wa shule, endelea kukaza buti kuhakikisha nidhamu iliyotukuka inaimarishwa ndani ya St. Marcus Secondary School na Primary School.
Kwa matokeo ya mitihani ya moko na matokeo ya mitihani ya taifa darasa la 7, kidato cha 4 na kwa sasa kidato cha 6, tumekuwa miongoni mwa shule bora zinazofanya vizuri kabisa katika taaluma.
Mfano, katika wahitimu wa leo kidato cha sita walifanya mtihani wa moko mkoa wa Mbeya mwezi Februari mwaka huu 2023. Shule yetu imeshika nafasi ya kwanza kati ya shule 42. Makofi kwenu vijana. Lakini tunawadai GPA. Tulisema mmekuwa wa kwanza ila hamjafikia GPA tunayoitaka. Lakini pia walifanya mtihani mwingine wa moko kwa shule binafsi. Tuna umoja wa shule binafsi ambao unaitwa TAMONGOSCO. Mwezi wa tatu mwaka huu unaohusisha mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Shule yetu ilishika nafasi ya pili katika mikoa yote hiyo mitano. Makofi tena. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ufaulu huu mzuri kwenye mitihani yao ya utamilifu, yani moko, pamoja na mitihani mbalimbali ya ndani na nje ya shule inayofanyika shuleni, tuna matumaini watafanya vizuri katika mtihani wao wa taifa, yani NECTA, inayotarajiwa kuanza tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2023. Tunaomba Mungu awatangulie na kuwatakia heri, kila la heri katika mitihani yao.
Tumaini letu ni kwamba tutafanya vizuri hata katika mitihani ya taifa NECTA tutakayotarajia kuanza tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yetu kitaaluma yametokana na uongozi bora wa shule, walimu wazoefu na mahiri katika kufundisha, miundombinu bora ya shule na vitabu vya kutosha.